Navyo imani haifanyi kazi. Jambo la kwanza, moyo usiosamehe. Ndio maana mstari huu wa 20 na ngapi pale anasema mstari wa ngapi ule wa 20, sura ya 11. Oh, samahani, mimi nilikuwa kwa Waebrania basi. Kitabu kile cha Marko anazungumza pale, anasema nanyi kila msimamapo na kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusahau haina maana ya kutoka kwenye memory, kumbukumbu zako. Kusahau ni nini? Ni kwamba unamsamehe mtu halafu unamkubali kama ndugu yako, na ukimwona moyo hauumi. Hiyo ndio kusahau. Sio umemsamehe alafu utaanza yani ulichofanya pale, yani basi tukuziani kwa sababu na Yesu, lakini ingekuwa enzi zangu zile pangewaka mtumishi. Sasa unajua kabisa huyu mtu bado mtu wa kale una nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo usiosamehe ni moyo unaozuia imani kufanya kazi, kwa sababu mahali pale ambapo uchungu unakaa, chuki zinakaa, ndipo mahali ambapo imani inatakiwa ikae. Sasa hivi vitu viwili havikaagi pamoja, giza na nuru havina ushirika. Wasameheni waume zenu waliowakwaza, sema amina kwa mama, na wababa sameheni wake zenu. Mbona mwitikia baba, huyu una sura ngumu. Hamtaki kuitikia. Wasameheni wake zenu, sema amina. Baba. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tusameheane. Umecheza step mwenzako ukanyaga, usivute mdomo. Kama Kristo alivyompenda na wewe mpende. Huo ndio Ukristo. Hamna Ukristo wa vinyongo, hakuna Ukristo wa chuki, hakuna Ukristo wa kuvuta mdomo. Ukristo ni unyenyekevu, kuwa kama kondoo. Unaenda machinjoni lakini unaenda tu. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Wanadamu waliomsulubisha ni yeye ndiye aliyewafanya, lakini alinyenyekea. Tunamtaka huyo Yesu awe ndani yetu. Kanisa halifai kuwa na chuki. Yaani mzee fulani yule anaki simpendi. Yaani wewe ujue ndio wewe kwanza hupendi na Mungu. Na anasema hivi, kutokusamehe unajua kukubali. Maana anasema msiposamehe nani asamehe? Kumbe dhambi sio samehewa sio moja. Hii nayo haisameheki. Yaani lazima usamehe, sema amina. Kusamehe ni lazima uliokoka. Kuna watu wanaishi na uchungu wa ndugu zao, samehe. Wamekunyanyasa ni kweli, lakini samehe. Ndipo unafungua mlango wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Mama mmoja ameteswa na ndoa, akaniambia mtumishi wa Bwana niombee. Nikaomba wewe. Omba ngoma zinagonga mwamba. Nikaingia kwenye maombi yangu nikawa namsihi pia Bwana kwa ajili ya Mungu, akaniambia issue ni ndogo, mwambie msamehe mume wake kwanza. Sasa ile sauti ikawa kama imenishtua, sijaielewa. Wakati naye nimekutana naye nikasikia nimwambie kwamba msamehe mume wako. Nikajisukuma hivyo hivyo nikasema, ila lakini kabla sijakuombea hebu msamehe mume wako. Nilipoongea vile mama alilia sana. Kaambia mtumishi, naanzaje kusamehe? Naanzia wapi? Nitakuwa muongo nikisema nimemsamehe. Moyo wangu una uchungu sana. Nikamwambia na Bwana Yesu yupo ili akusaidie. Nikamwambia sema Bwana Yesu, ninamsamehe mume wangu. Alipozungumza vile tumeomba tukiwa kwenye mahali fulani, tunatoka hivi nje, mume wake amepaki gari anamsubiria ampeleke hani nyumbani. Akashangaa, huyu baba leo kapaki gari hapo nje. Anasubiri mimi nitoke ibadani, mimi sijawahi kuona. Amefika nyumbani, Mungu akamwambia leo ninakusurprise, ulikuwa unajizuia muda mrefu. Amekaa, kuna binti yake alipata ugonjwa akawa ameachwa na mume wake pale nyumbani. Lakini mwanaume amekata mawasiliano. Anashangaa ile inaingia kutoka kwa yule mkwe. Anaambia mama, kwa ajili ya matibabu ya mke wako, na kuanzia sasa hivi nitawajibika. Alikuwa na mizigo mingi sio na sababu, kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Ipo nguvu katika msamaha. Samehe wote waliokuudhi, wasamehe. Ukiwa kwenye maombi yako sema nasamehe. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine la mwisho ni dhambi isiyotubiwa. Ndugu zangu, dhambi huwa haiondoki kwa sababu umeitenda muda mrefu uliopita. Si unanielewa vizuri? Dhambi huwa inaondoka unapotubu. Na toba ili iwe toba lazima kwanza ihusishe kujitambua. Kujitambua kwa namna gani? Uione dhambi kama Mungu anavyoiona. Jambo la pili, Uhuzunishwe na hiyo dhambi. Kama Mungu anavyoumia na wewe uumie na ujute kweli kwa nini ulifanya dhambi. Alafu la tatu ndio ubadilike, ugeuke. Ndio maana anasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha. Sijui unaelewa vizuri, atapata rehema. Sasa wewe huwa ni wepesi wa kuungama, ila kuacha shida. Kwa jina la Yesu, nguvu ya dhambi iondoke. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo dhambi isiyotubiwa huwa inaleta shida kwenye imani, inazuia imani kufanya kazi. Na jambo la mwisho ni kukata tamaa. Jambo sasa umeliongea muda mrefu, unasema hata hivi, kwani ulitenda haya, umeacha haya. Sasa hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo dhambi isiyotubiwa inasumbua. Na nikwambie ndugu yangu, tunaacha dhambi sio kwa sababu Mungu amesema. Dhambi ndiyo chanzo cha matatizo ya wanadamu yote walionayo. Dhambi huwa inaleta aibu. Ukisikia mtendo kufanya dhambi unajisikia tena, kwambie na mataifa wanatamani hata hiyo ndio usipite tena. Si ni kweli? Dhambi inaibisha, lakini jambo jingine, dhambi inaumiza. Kwa hiyo dhambi kuiacha ni kwa usalama wako na usalama wa roho yako na ushirika wako na Mungu. Na dhambi sio uzinzi tu na uasherati. Hata chuki ni dhambi, wivu ni dhambi. Hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini ndio ambao vinafanya Mkristo asiende mbinguni, kwa sababu vinapokaa ndani yako vinakuchafua moyo, na dhambi moja huongoza kutenda dhambi nyingine. Mungu awabariki ambao wameisikia sauti ya Mungu na wakatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasemaga hivi, mimi kwenye swala la kutubu huwa sinaga shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huduma si chochote lakini kunifanya mimi niache kutubu ikiwa Mungu ameshuhudia dhambi ndani yangu. Nasema hivi, dhambi utakaso na toba ni fashion ya wenda mbinguni. Ukitaka kujua huyu mtu ameokoka au wewe umeokoka ni unapokosea. Je, unaweza kutulia? Kama unatenda dhambi alafu burda, wewe ushakufa umeisha. Una jina la kuwa. Lakini unakitenda dhambi hata kulala hapalaliki, jua bado Mungu anakupenda. Na ndio maana ni ngumu sana aliyeokoka kweli atende dhambi alafu aseme nileteni ushahidi. Yaani kabla hajaitwa ameshakimbilia madhabahuni. Mtu aliyeokoka kweli. Dhambi unakaaje nayo? Dhambi inatesa kweli kweli. Dhambi inaumiza. Yaani ukitenda dhambi uliyookoka, yaani moyo wako hauwezi kuwa na raha wala furaha. Muda wote yani unasikia vibaya moyoni, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani, anafanya kazi ya kuhukumu juu ya haki, dhambi. Sijui unaelewa vizuri hapo? Anazungumza Roho Mtakatifu. Sasa unapoona umefikia level mpaka ushindane ndio utubu, wewe una hali mbaya. Mwambie tuviondoe vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tufanye agano na Mungu la kuwa waaminifu. Asubuhi tulikuwa na ujumbe mzuri. Mungu ili kanisa anaenda kulibariki. Na kama utaendelea kukaa hivyo hivyo kuona kwamba la yote. Maana yake wengine wanapokwama, wewe uliye na Mungu unatakiwa upenye. Simama kwa miguu yako. Mungu ametuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao mlikuwa mmejiachilia, nguvu ya Mungu leo.